Kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amekanusha siku ya Jumapili ya Disemba 22 kwamba makundi ya wanamgambo wanaopambana katika maeneo hayo yanayofanya kazi kama washirika wa Teheran. Amesema hilo halipo, akionya kwamba ikiwa nchi yake itachagua kuchukua hatua haitawahitaji hata kidogo. Matamshi hayo yametolewa baada ya mwaka mmoja ambapo Hizbullah inayodaiwa kuungwa mkono na Teheran nchini Lebanon na Hamas huko Gaza ikipata hasara kubwa katika vita na Israel, na wiki mbili baada ya kuangushwa kwa rais wa Syria Bashar al-Assad ambaye alikuwa kiungo muhimu katika mazungumzo ya Teheran inayoitwa mhimili wa upinzani. Mwingine alizungumzia mhimili huo ambapo waasi wa Houthi wa Yemen wamekuwa wakilengwa mara kwa mara na Marekani na Uingereza kutokana na mashambulizi yao kwenye njia za meli ya Bahari Nyekundu iliyoanzishwa na mshikamano wa Palestina. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haina nguvu ya wakala. Yemen inapigana kwa sababu ina imani. Hizbullah inapigana kwa sababu ina nguvu ya imani inayoivuta uwanjani. Hamas na Jihadi ya Kiislamu wanapigana kwa sababu imani zao zinawalazimu kufanya hivyo. Hawafanyi kama wakala wetu, kiongozi huyo mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei aliliambia kundi la wageni huko Teheran. Wao wa Marekani wanaendelea kusema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imepoteza vikosi vyake vya wakala katika eneo hili. Ni kosa lingine, alisema na kuongeza kuwa ikiwa siku moja tunataka kuchukua hatua, hatuhitaji nguvu ya wakala. Sisi tutapambana wenyewe na tutashinda kwa mapambano yetu. Hatuna uhusiano na makundi ya wapiganaji, wanapambana kwa sababu ya imani zao kwa ajili ya kuwaokoa ndugu zao katika maeneo ya Mashariki ya Kati, hasa katika eneo la Gaza. Mapema mwezi huu waasi wa Syria HTS walipambana kuelekea Damascus na kutoka katika ngome zao kaskazini magharibi, ilihitimisha utawala wa miongo kadhaa wa familia ya Assad ambayo ilikuwa mshirika wa Teheran. Khamenei alitabiri kwamba kuibuka kwa kikundi chenye nguvu na heshima nchini Syria, akisema vijana wa nchi hiyo hawana cha kupoteza. Maeneo ya vyuo vikuu, shule, nyumbani na maisha kwa ujumla hayana usalama. Afanye nini? Lazima asimame kwa nguvu na azimio dhidi ya wale ambao wameunda ukosefu huu wa usalama na wale ambao wameutelekeza, na Mungu akipenda atawashinda, anasema Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran. Assad kwa muda mrefu alikuwa na jukumu la kimkakati katika mhimili wa upinzani wa Iran dhidi ya Israel, haswa katika kuwezesha usambazaji wa silaha kwa Hizbullah katika nchi jirani ya Lebanon kama ambavyo Marekani imedai. Mhimili wa upinzani pia unajumuisha Hamas, Wahouthi na vikundi vidogo vidogo vya wanamgambo wa Shia nchini Iran. Makundi yote yameungana katika upinzani wao dhidi ya Israel na mtetezi wake mkuu Marekani. Kiongozi huyo mkuu ambaye ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika sera kuu za majimbo pia alishutumu Marekani kwa kujaribu kuleta machafuko na machafuko zaidi katika nchi ya Iran. Taifa la Iran litakanyaga chini ya miguu yake yenye nguvu mtu yeyote atakayekubali jukumu la mamluki la Marekani katika suala hili, alisema Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran ambaye ndiyo mwenye mamlaka ya juu ndani ya taifa hilo. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri duniani kote.